Ladies, mumeona huyo msichana mwenye yani anakatwakatwa? Yani ukiona mwanaume amefika ile point yenye anaona wivu kwako anakukatakata, that's actually bad. Especially most ukiangalia msichana ni mdogo. You know, this girl she was still young, whereby ndio tunajua eti chali alimpata kama ana cheat, whereby hatukatai, unaona. But kama pia wewe chali unaona demu anakucheat, mbona tu usiache tu demu aende, umwambie you know what, go. Unaona, just go. Na ukiona demu anakucheat, imefika hiyo point amekucheat, inamaanisha ya kwamba humpi chenye anataka. Na kama wewe ni demu uko hapo and you know huu mwanaume hakupei kitu unataka, huu mwanaume hakupei attention, huu mwanaume he's not taking care of you, na bado unakaa hapo na wewe unaendelea kucheat, but you are still in that house, baby girl. What do you expect it's gonna be? What do you expect itakuwaje? Utadhani mwanaume atakuona umecheat na uko kwa nyumba yake na akuje a found out na akuache? He's either anaenda kukupiga, kuna wenye wanaenda kukupiga akupige, and the main things akikupiga maybe atakuwa anakupea adabu, na demu ni nani atajua tu atanipiga ishe, but you are still bado uko tu kwa hiyo nyumba na unajua wewe ndio umefanya makosa. Sometimes tunaweza sema eti tunalaumu wanaume, hatukatai, ndio sio mzuri mwanaume kuchukua hiyo nuksi kwa mikono yako, hatukatai. But kama wewe ni demu unajua tu wewe hii ndoa haupelekani nayo kabisa, enda go. Hakuna haja useme acha niendelee kufanya madarau kwa huyu mwanaume because anipei chakula ama nifanye nini. Atakuua, atakupiga. Na wewe mwanaume mwenye uko hapo na unajua tu huyu dem anakucheat, muache aende, mwambie tu wewe nenda, nenda, hata usijisumbue. Ukitaka kumshikisha aibu, tupa vitu zake nje aende. The moment unatupa vitu zake nje aende, that's the moment maybe utakuwa umemwembarrass na mwenye atakupenda kuambia ni sorry, nipe chance ingine, maybe ilikuwa mistake. Unaona, kuliko ndio tunajuanga mko na hasira, hatukatai. Maybe huyu demu umeinvest kwake, una work huko nje hard kwa sababu ya huyu demu na anakucheat hivi, na unasema guy, because mwanaume ni yule mtu mwenye hataki a lose, especially akijua watu wenye wako around kwake, hatakingi a lose. Unaona, but kama we ni dem, just go, na kama we ni chali, just leave, achana tu na msichana wenyewe akae. Sasa ona, hii ni ile yenye wanasemanga umeshamuua, ndio wewe umesema acha niende nifiche maparts zake za body, because the moment umefika mahali ukasema acha niende nifiche hizo parts of the body, inamaanisha ya kwamba you felt guilty, ukaogopa law. Tumeona wengine huku nje wanaua dem, at the end of the day pia anajiua. Those are the people wenye hawaogopi law. Ule anasema tu know what, tunaenda wote, nikibaki hapa naenda kufanya nini? Because hata tuseme huyu chali hangeshikwa na hawa mapolisi wangempata, you could have felt guilty the whole day, like utakuwa na feel too guilty. Tunajua tunaonanga hizi vitu kwa movie whereby mtu anauliwa tu over sudden, unaona, but you gonna feel guilty. I'm so sorry for the family ya dem. I'm so sorry for the family ya Chali. You guys, maybe mama ya Chali ako pale alikuwa anasema amelea mwanaume wake, I mean mtoto wake mvulana, respectful and nice man. But can you imagine sahii mamako anasikiza ya kwamba umeua mtu? How is your mom is gonna feel? How about your sister, your brother, the whole family watakuwa wana feel aje? Watakuwa wanasema oh, unaona kwa hiyo nyumba yule mwanaume ndiye alienda kataka. Unaona hiyo story ya online, yeye ndiye alikatakata. Can you imagine hata kama mwenye sister yake mwenye ni mpole, brother yake mwenye ni mpole, watawa include wote, watasema basi hii ni ile damu ya kufanya nini? Ya kuua watu. Chali anasema nini? He really alipata mwanamke akicheat. Please ladies, let's stop this. Let's stop this. Ukiona mwanaume hakufai, don't cheat to a man. Don't cheat to him just because unaona hakupei kitu yoyote, unasema una cheat. Don't cheat. Unaona? Muache aende, unasema you know what, huyu mwenye anacheat na yeye wacha niende kwa yeye. Huyu mwenye nakaa na yeye wacha nimwache. Akikujua unamwambia well, mimi nilitoka kwa sababu huko unani treat right, this one is treating me right. Na kuna wanaume wengine ni wale wenye una cheat na yeye anajua uko na bwana na ana cheat na wewe, but the moment unamwambia tunakuja kwako nimeacha bwana, atakataa because hataki responsibility.
Alikuwa anakupenda wewe kwa sababu ulikuwa na bibi na bwana yako, akijua nakukula tu nifanye ABCD, akijua hana responsibility. Like the man ana run out of the anakimbia responsibility, hataki mwana mwenye dem mwenye ako single because dem mwenye ako single atampressure. That's why ameendea mwenye ako na married. Na wewe nawe ni nani? Hujui unaharibu ndoa yako. So my question is, what if the guy finds out you are cheating? He's gonna kill you. Ama uchapwe viboko. So madam, jihadhari. Sijasema eti ude mwenye amecheat ndiye amekosa sijui nini, sijasema hivyo. Sijasema eti chali mwenye amemuua ako right. What I mean is always walk away. Walk, enda. Enda. Because ukiona kama huyu demu amefika mahali akauliwa, maybe kuna time alikuwa anachapwa, you never know, because mwanaume maybe alitoka huko, muhindi hajamlipa, anakuja anapata una cheat, he's gonna feel guilty. So baby girl, save your life. We have seen most of the ladies huku nje, yani tumeona tu hizi news from 2024. Demu anauliwa tu, yani is either romantic, is either amepatwa tu pale because anaenda kuona chali, because these men sometimes they are so obsessive. If you see a man is so obsessive with you, achana na yeye. Ama ukiona ako obsessive with you, then stay away from trouble. Kama hiyo ndio love unapenda, ikikuwa hivyo ni sawa, but make sure you stay away from trouble. Make him trust you, because the moment mwanamume anakataa kukutrust, baby girl, atakukata. Can you imagine? I feel so guilty by the way kukuwa na hiyo, yani mwanaume kuwa na hiyo courage ya kukatekata vipande. Na ni Mkenya, aende afiche. I'm so sorry for the family of the lady and the family of the man. I'm so sorry. But I know the mother pale. But ladies, let's learn to walk away. Tafadhali, please. Please, tujipende tafadhali, tujipende. Tujipende tafadhali.